Okay guys, kuna jamaa alikuwa ameniambia, one of the followers hapa alikuwa ameniambia nikuje nimtafutie gari za Nissan Note. Nissan Note. Alikuwa ameniambia nimtafutie Nissan Note za, sijui kama utaona. Are you seeing? You seeing that text inasema aje? Nadai Nissan Note ya 2015 or 2016. So wacha nimuonyeshe tu 2016 kurudi chini. So tuanze na hii. So kuna this black Nissan Note. Hii gari ni ya 2013, ya 2013 fully loaded, inatoka 580 peke yake. Hiyo gari inatoka 580 only. Look at that. 580 peke yake unapata hii Nissan Note. So alikuwa ameniambia nimtafutie 20, I think tuseme tu 2016 kurudi nyuma, si ndio? So hii ni ya 2013. 580 peke yake na ni negotiable. 580 ni negotiable. Kwanza aliniambia nikimtafutia atanilipa, si ndio? Sijui kama umesoma hiyo text vizuri. Amesema manze, wewe ndio naamini Kenya kwa magari, so anakuja. He's coming from I think Qatar ama ni Dubai. He's in Middle East, eh? Alikuwa ameenda huko job, so anarudi anataka kubuy gari. So this is alloy rims, black in color, black in color, alloy rims. You see, very clean. Nakumbuka gari zote huku zinakuanga buy and drive, buy and drive. So alitaka Nissan Note, ndio hiyo, acha nikuonyeshe, ndio hiyo. So changamka, kuja uchukue hiyo gari. Nimeamua nikimtafutia na nyinyi pia niwaonyeshe, si ndio? Ndio hiyo 580. Acha tafute ingine, acha tafute ingine. Nissan Note. Nimekuambia aliniandikia text, aliniandikia text akiniuliza, bro, nataka Nissan Note, nataka Nissan Note. So sijui kama utaona hii text. Will you be able to see this text? Nadai Nissan Note model kwenda juu is expensive kulingana na budget yangu. So anataka 2015, 2016 or below. So acha nimtafutie. Okay. Ask and it shall be given to you. Alright. Ndio hii Nissan Note ingine hapa hivi. Ndio hii Nissan Note ingine hapa. Hii ni ya 2014, 2014 750. Hii unaipata na 750, 1300 cc. 1300 cc. Iko na rims za mabati with wheel caps. Mwenyewe utajiwekea alloy rims. Look at that. Clean, gari ni clean. Huko nyuma ameweka vitu, so sitafungua huko. Unaona fabric seats, very clean. Gari ni clean. Ndio hiyo, look at that. Look at that. So huyu jamaa alisema ni muangalie hizi gari. So ndio hiyo, hii hadi iko na screen, unaona? Iko na screen hapo. Iko na screen hapo. Very very clean. Very very clean unit. Unaona?
Very very clean unit. So changamka. Changamka. Kwa wenye hata wako wameuliza Nissan Note, lakini nimekuja bado kuwaonyesha. Changamka kuja mchukue hii gari. Okay. For the sake of it, wacha nimuonyeshe pia hii. Hii ni Nissan Note, but the previous, hii ni the previous shape. Ukiangalia shape ya hii na shape ya hii utaona ni different because this is the previous shape. Na hizi zilikuwanga 1500 cc, si ndio? Yeah, this is a 1500 cc 580. Hii unaipata na 580 peke yake, na hii ni ya 2011. Hii ni ya 2011. So ndio hii Nissan Note, but this is the previous version. Nimekuambia this is the previous generation. Nishamaliza. This is the previous generation. Look at that. So hii pia iko on offer. Hii pia iko on sale. So this is the previous generation. In case you are interested in the, kuna wenye wanapendanga hizi Nissan Note than the hizi current ones. So ndio hiyo gari. Na hii umesikia ni 1500 cc. Eh? Hii ni 1500 cc. So iko more powerful than the other one because the other one is 1300 cc.
Na wewe utakuwa ama utanipea nani?
So I hope nimekuonyesha. Let me show you again.
Utanipea nani anipeleke nione gari?
Ndio hiyo
Nani atanipeleka
580. Okay, acha tafute zingine. Wacha tafute zingine. Nissan Note. Kumbuka we are interested na Nissan Note. Hey guys, welcome back. Car Bazaar, majioni zishaingia. Wacha tuanze na hii gari. Wacha tuanze na hii gari. Hii ni Mazda. Hii ni Mazda. Mazda 3. Hii ni Mazda Axela ama Mazda 3 ndio inakuanga Mazda Axela. Ile ni old shape na hii ni new shape. So this one is a Mazda Axela. Acha nikuonyeshe kwanza details. Let me show you the details. So hii ni ya 2020 new import, fresh import bana. 2.58 ndio hiyo namba. Mileage ni 23,000 kilometers peke yake. Look at that. Imefungwa ndani. Imefungwa ndani. Check it to alloy rims. Look at that. Man. Hey, cheki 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 nani. Hii ni new import. Hii new import unaona ni kwanza unakutana na leather. Leather seats, power windows, iko na i-stop, iko na traction control, parking sensors. Iko na steering control. Kuna jua inapiga hapo lakini I hope unaona bado. Look at that. Very very clean. Very very clean. Look at that. Check hiyo gari. Clean kabisa. Hii think ndio Mazda Axela. Mazda 3 ndio inakuanga Mazda Axela ama? Unajua mi confuse Mazda 2, Mazda 3. Kuna moja inakuanga inasimamia Mazda Demio. Look at that. Look at that. You guy. Check it. Look at that, guys. Gari safi. Gari. Look at that. Kuna parking sensors. Parking sensors. Gari clean kabisa. Unaona? Gari clean kabisa. Kabisa kabisa. Hii sasa ni fresh import, eh? Hii ni gari fresh import. Hii si gari imetumika Kenya, unaona? Hii ni wewe unanunua wa kwanza. Cheki tu. Iko na leather finish hapo. Very very clean.
Very very clean. Check it. Unaona hiyo gari? We, check your machine. Changamka if interested. If interested. Mileage ni 23K peke yake. 2.58, 2.58 peke yake. 1800 cc, okay? Tukitoka kwa hiyo
Kadib ayagoo qurux badan imaato, nisba imaato, booda imaato, bawra imaato.
eh?
Unapiganga review ama unapiganga?
Na huwa na record naeka YouTube. Watu wanunue.
Injinka xooggiisa
Eh.
Si hiyo ni review ama hiyo inakuanga?
saasaa u saari
Okay, unajua review ni ile mtu aendeshe au aseme venye hiyo gari, na mi sasa sifanyi hivyo. But sasa hii unaona venye nimezunguka round, acha nisimamishe hii.